Tuelekee mahakamani na chama cha KANU kimeshindwa kwenye kesi iliyowasilishwa kutaka kurejeshwa umiliki wa jumba la mikutano nchini la kitaifa KICC. Mahakama ya kushughulikia mizozo kuhusiana na mazingira na ardhi imetoa uamuzi kwamba ardhi ambayo jumba hilo limejengwa inamilikiwa na serikali na baada yake ni kubatilisha hatimiliki iliyotolewa na chama hicho. Akitoa uamuzi huo kuhusiana na suala hilo, Jaji Jacqueline Mogeni amesema kwamba ugawaji wa ardhi kwa KANU bila kufuata utaratibu ni kinyume cha sheria na katiba. Ruth Wamboi anaarifu zaidi kwenye Mizani ya Haki.
I am of the view that the petitioner is not entitled to any compensation as the building erected on the suit property was erected by the government using public funds. It is a public building, and I've also established that the suit property belongs to the government as claimed by the first to the fourth cross petitioners. And there's no way the petitioner will be compensated by the doctrine of compulsory acquisition. This court is of the view that in situations like this, the government should indeed have clear procedures on taking over government properties which are in the hands of private entities illegally, so as to avoid parties coming to court to seek for compensation and damages. Provide the manner in which public land shall be disposed of. Further, that the suit property houses KICC, which as they testified was houses KICC, which as they testified was constructed using public funds. In the case of Paul Nderitu Ndung'u and 20 others versus Pashito Holdings Limited and another, it was
11, The Continental Paint Finance Limited versus Isaac Gachuri.